Ripoti ya Jaji Chande imekidhi matarajio ya Watanzania na limeleta uponyaji kama ambavyo ilivyoelezwa kwamba tume hiyo italeta uponyaji.
Yes. Mimi binafsi kwa sababu ripoti hiyo ni kubwa, hiyo summary ya ripoti ambayo hotuba yake ambayo alisoma niliipokea katika jicho chanya, kwa sababu ripoti ina maeneo mengi ambayo yanaonyesha waziwazi. Kwa mfano, ripoti imesema kwamba chanzo au visababishi vya hayo matukio ni madai ya watu kuhusu katiba mpya, madai ya watu kuhusu tume huru ya uchaguzi, madai ya watu kuhusu masuala ya utekaji na kupotea kwa watu, madai ya watu kuhusu maadili ya viongozi, watu hawaridhishwi na maadili ya viongozi wanavyoishi, watu madai ya ajira kwa vijana. Sasa ukiangalia hayo yote madai ya sababu hizo ni sababu ambazo sisi Chadema na wananchi na vyama vingine vya hasa vya upinzani tumekuwa tukivilalamikia na tunavisema kila mara. Kwa ripoti, unaposikia kwamba ripoti imezungumzia hayo, maana yake jambo la kwanza ni kukubali kwamba ripoti imeonyesha mambo positive, mambo chanya. Sasa swala la kuponya, ripoti hii
Ripoti imekidhi matarajio ya Watanzania, haijakidhi.
ni mwanzo, yes. Ndio nasema mimi binafsi niseme kwa hatua ya sasa ya ripoti imekidhi kile ambacho nilitarajia. Sasa Watanzania tuko wengi, watu milioni 60 na kila mmoja anaweza akawa na maoni yake na maoni yake kuhusu jambo hili. Kuna wengine watakwambia kwamba ripoti haijaweza kusema lolote, haijakidhi matakwa yake, lakini mimi nimesema kama mwanasiasa, kama mwanaharakati wa haki za binadamu, kwa hatua ya sasa ambayo tumeona ile ripoti imeleta picha nzuri ya kile ambacho sasa tunapaswa kufanya, na kwa sababu ripoti imetoa mapendekezo. Sasa mapendekezo yale tunapoiendea yale mapendekezo, utekelezaji wake ndio huko kuponya. Kwa hiyo ripoti yenyewe sio kwamba inaponya. Ripoti ni mwanzo wa kuanza hatua ya kufanya nini? Kupona. Yeah.
Na ni wapi ambapo kwenye hiyo ripoti ambapo ulitarajia kusikia kwenye ripoti lakini haujasikia?
Kwa mfano, sikusikia kwenye ripoti, nilitarajia kusikia kwamba watu ambao wamepoteza familia zao, walio wajane, waliobaki, walioachwa wajane, mayatima na nini, serikali inahusikaje katika kuwafariji, kuwapa faraja na kuwafuta machozi? Kwa sababu kuna watu wamefariki kwenye vurugu hizo, na yeye ndo alikuwa baba au yeye alikuwa mama, yeye ndo alikuwa anategemewa kwenye ile familia hiyo, kwa kusomesha, kutoa chakula na nini. Sasa hawapo. Kwa nilitarajia katika hiyo ripoti nione mapendekezo mojawapo tume ingependekeza kwamba serikali iwajibike katika kwa 100% kuangalia hilo jambo, kwamba watu hao wapewe fidia stahiki. Yeah.
Tumeona watu mbalimbali na wanaharakati, lakini vile vile Chadema ambacho unadai na unasema kwamba licha ya wao kukufukuza, lakini wewe bado ni mwanachama wa Chadema. Tumeona ACT Wazalendo, wanaharakati mbalimbali wamepinga ripoti iliyotolewa na tume. Wewe hili unalitazamaje?
Nimesema kwa mujibu wa katiba yetu kwenye ibara ya 18, katiba inatoa uwanja mpana na haki na uhuru wa kutoa maoni. Sasa chama cha Chadema, chama cha ACT na wengine wanaharakati wengine wametoa maoni katika kupinga. Sasa maoni hayo ya kupinga lazima sasa tuyapime. Unapinga ukitokea engo upande upi na kwa msingi gani? Kwa sababu tumekuwa tukisema kwamba tunapambana kudai mfumo wa uchaguzi uboreshwe, ufanyiwe marekebisho, tuwe na tume huru ya uchaguzi. Tumekuwa na kilio cha muda mrefu tangu mwaka 1992, kilio cha kupatikana kwa katiba. Na hapa katikati tumekuwa na kilio Na hasira kubwa za wananchi kuhusu masuala ya watu kutekwa, watu kupotea. Tumekuwa na kilio cha ajira kwa vijana, lakini tumekuwa na kilio sana na hasira za wananchi kwa maadili ya viongozi, kwamba viongozi wengine maadili yao hayako sawasawa na wananchi na yanawatia watu hasira. Viongozi wanavyoishi, wanavyolimbikiza mali, wanavyotafuna rasilimali za umma. Sasa hayo yote ni hasira za wananchi na malalamiko ya wananchi. Sasa hayo yote tume imesema waziwazi kwamba haya ndo yamesababisha yaliyotokea. Kwa lugha rahisi, tusipoyatibu haya mbeleni huko tutakuwa na nini? Na matatizo. Sasa tunawauliza wenzetu Chadema, wenzetu ACT na wanaharakati wengine, msingi wenu wa kupinga matokeo ya tume hii kuanzia ukurasa wa kwanza mpaka wa mwisho, msingi wake ni nini? Kwa sababu watu wengine wanasema kwamba tume haikuwa huru. Lakini je, tujiulize, kama tume haikuwa huru, tume iliwezaje kuleta ripoti yake na kusomwa mbele ya amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama, mkuu wa nchi na mkuu wa serikali, na kusema waziwazi kwamba, maanake kwa lugha rahisi, tume ilikuwa inamueleza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwamba tumebaini wananchi wanalalamika watu kutekwa, wanalalamika kwamba hawana imani na mfumo wa uchaguzi, wanataka katiba mpya ambayo itatoa mfumo bora wa haki, wanalalamika serikali, watu maadili, wanalalamika swala la ajira na masuala ya ufisadi. Manake tume hii ilikuwa huru hata katika hiyo dhana ya uhuru.
Wamehoji vile vile kuhusu idadi ya watu waliopoteza maisha, wakisema kwamba idadi iliyotolewa na tume haiendani na uhalisia kama ambavyo wamedai. Wewe unasemaje katika hilo?
Sasa ndo hayo ambayo sisi Watanzania saa zingine sisi ni mabingwa sana wa kusema na sio kutenda, kulalamika na sio kutoa suluhu. Mimi niliwashauri watu hata ndani ya chama tusisusie tume hii. Kwa nini niliwaambia hivyo? Niliwaambia hii tume ina faida kwetu sisi. Tumekuwa na madai yetu, na kama tuna taarifa, hayo madai tulionayo na mapendekezo tulionayo tunayapeleka wapi? Tuyapeleke kwenye tume. Na nikawaambia kwa mfano, kama sisi ni taasisi, na kama taasisi hatukatazwi na sheria yoyote ya kama taasisi kukusanya ukiukwaji wa haki za binadamu uliofanywa wakati wa nini, wa kipindi hiki cha tarehe 29 tarehe 30. Kwa hiyo kama tuna taarifa, mahali sahihi ni kwenye hii tume. Sasa Watanzania sisi tukakimbilia kutoitambua tume na tukaisusia tume. Na hii tume, niwaambie Watanzania wanaotutizama, tume haikuwa na ramli ya kujua kwamba kule Tarime Nyamongo watu wangapi wamekufa au fulani amekufa, ameuawa. Tume haikuwa na ramli kujua Katoro, Geita au Iringa kumetokea nini. Tume ilikuwa inategemea watu. Tume ifike, kama imefika Nyamongo, wanaalika watu, wanakuja, wanawasikiliza wananchi pamoja na waathirika. Sasa bahati mbaya sisi tukachukua msimamo ambao sio msimamo wa kusaidia, yani hautusaidii sisi, na ni msimamo ambao hausaidii hata hao ambao waathirika.
Tunaongelea kwenye uhalisia wa idadi, Odero.
Sasa uhalisia wa idadi hiyo inapatikana kwa watu waliojitokeza kutoa taarifa. Sasa tume hii isingeweza kujiongezea au kupunguza nini idadi. Tume ilikuwa inafanyia kazi taarifa ambazo wameletewa. Sasa tume waliopeleka taarifa kwamba mimi ndugu yangu amefariki, tume wakahesabu wamekuta ni 518. Na kama umemsikiliza Jaji Chande vizuri, anasema yawezekana idadi hii isiwe final and conclusive, yani isiwe mwisho kabisa, Kwa sababu yawezekana kuna watu hawakufika mbele ya tume kutoa taarifa kwamba mimi nilifiwa au mimi ndugu yangu alipigwa risasi au aliumizwa katika maandamano hayo. Kwa hiyo mimi niseme hivi, katika hatua hii wanaharakati chama cha Chadema pamoja na ACT, mfano wanaohoji labda kuhusu idadi, wanaohoji kuhusu tume, Jambo la kwanza, tungewajibika katika nafasi zetu, tungewajibika, alafu tuwe sasa na sababu ya kuweza kusema kwamba tume, sisi kama Chadema tulileta taarifa za watu ambao tulikusanya, watu ambao labda walifariki, let's say tuseme sisi kwa mujibu wa taarifa yetu Chadema tuna watu 700. ACT waseme kwa mujibu wa taarifa ambazo sisi tumekusanya kama chama ni watu 750. Hii ndio taarifa ambayo mbona tume sisi tumewaletea watu 700, orodha kamili na taarifa za majina, mahali ambako matukio haya yametokea, ninyi mmeleta watu 518. Kwa tungekuwa na uhalali wa kuhoji kama tungetimiza wajibu wetu. Sasa hili tujifunze. Hii tabia ya kuweza kufikiri kwamba yani kunakuwa na misimamo ambayo ni migumu isiyo na faida, tuweze kujifunza kuondokana nayo. Kwa sababu katika hii tume tumeweka msimamo mgumu wa kutoitambua tume na kutoipa ushirikiano. Alafu wakati huo huo tunalalamika kwamba tume hii haijatutendea haki. Haki gani ambayo unataka tume ikutendee wakati tume ilipokuja kwako ulikataa wajibu wa kuisaidia hiyo tume? Yeah.
ODERO.